Ule ushirikiano ambao mmekuwa mkituonyesha, hakika sisi tunawaahidi, tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia. Lengo letu sisi ni kuifanya kata yetu ya Ndagoni iwe fahari, yaani nyinyi mjivunie mwanao akifaulu kuja hapa, uone fahari kwamba anaenda sehemu iliyo sahihi. Mwaka jana kama mtakumbuka, kwenye kile kikao cha kambi kwa wale wazazi wa wanafunzi wa kidato cha pili ambao sasa hivi sasa wako kidato cha tatu, nilitoa taarifa hii ya maendeleo ya taaluma ambapo tulifanya mtihani wa moko. Shule yetu ilishika nafasi ya pili kama mtakumbuka, na nikawaomba kwamba tukiendeleza ushirikiano, tukashirikiana pamoja, lengo letu ni kufanya vizuri zaidi, na hayo tunayaona leo. Tumebahatika kushika nafasi ya kwanza kiwilaya. Tujipigie makofi. Walimu hawa wamekuwa wakifanya majaribio mbalimbali kwa watoto wetu, lengo ni kuwapima, na sisi tunawapitisha kwenye changamoto mbalimbali ili wakitoka hapa basi waweze kuwa wameandaliwa vema. Wamekuwa wakifanya majaribio, lakini mitihani ya robo muhula, ya nusu muhula pamoja na mitihani ya mwisho wa mwaka. Mfano, mwaka jana tulikuwa na wanafunzi wa kidato cha kwanza ambao sasa hivi ni cha pili, waliofanya mtihani walikuwa wanafunzi 93 ambao tulifanya mtihani wa pamoja, wanaita joint wa pamoja wa wilaya. Mtihani huo kwetu sisi hapa wanafunzi waliofaulu kwa ufaulu wa daraja la kwanza walikuwa watatu, daraja la pili walikuwa watano, na daraja la tatu walikuwa 12, daraja la nne walikuwa 59, na daraja la sifuri au daraja la mwisho walikuwa wanafunzi 14. Nitafafanua hapo kidogo, hususan hawa 14. Hawa 14 kati yao walio wengi, hata mkitaka takwimu naweza nikawaonyesha, ni wale watoro. Wengine wana utoro wa rejareja, wengine wana utoro wa muda mrefu. Unakuta kafanya mitihani kadhaa, mingine hajafanya, ufanisi wake unakuwa mdogo. Lakini tunawashukuru wazazi wengine, mmekuwa mkiwahimiza, wanakuja, tunaendelea kushirikiana. Tunawaahidi mwaka huu tena lengo letu ni lile lile, tukiendeleza ushirikiano ambao tumekuwa nao, hakika hatutatoka nafasi ya kwanza. Kidato cha pili amesema hapa mkuu wa shule, waliofanya mtihani, waliosajiliwa walikuwa 116, waliofanya mtihani walikuwa 112. Kati yao kasema waliopata daraja la kwanza walikuwa wanafunzi watano, waliopata daraja la pili walikuwa wanafunzi wanane, na waliopata daraja la tatu walikuwa wanafunzi 9. Daraja la nne walikuwa wanafunzi 75, na waliopata daraja la sifuri walikuwa wanafunzi 15. Matokeo hayo ni jitihada yenu nyinyi wazazi kuwaleta watoto hapa, kutoa michango ya kambi, kuwahimiza huko majumbani wasome, lakini pamoja na walimu kuhakikisha wanasimamia yale ambayo wanatakiwa kuyafanya. Na sisi huku walimu tumekuwa tukihimizana kweli, tunakimbizana kweli. Kama ingekuwa kuna uwezekano siku tukawaambia mje tu hapa mkae muangalie, hakika mngetuonea huruma. Yaani tunahimizana kweli, tunahakikisha kila mwalimu hakosi kipindi chake. Lengo ni kuwatendea haki watoto wetu ili wapate kilicho bora kilichowaleta hapa. Matokeo hayo sasa, kama walivyosema, yametufanya tuwe nafasi ya kwanza. Lakini licha ya hapo, sisi bado tunajiona kama tumefeli, na kwa sasa hivi tunataka kuitafuta nafasi ya kwanza kimkoa. Tunaomba mtuunge mkono, na inawezekana. Kama imewezekana kuwa wa kwanza kiwilaya, vile vile inawezekana kuwa wa kwanza kimkoa.
Yaani tunataka hii shule hii kama mtatuunga mkono iwe kama private, zile shule binafsi. Yaani kila mzazi aone fahari kuleta mwanae hapa. Lakini mkuu wa shule hajasema tu, naomba labda niwaibie siri, labda amepanga atasema baadaye. Baada ya ufaulu huu wa kushika nafasi ya kwanza, anapigiwa simu nyingi za wazazi wakiomba kuhamishia watoto wao wapi? Hapa. Kwa sababu wameona hapa kuna kitu. Sasa kama sisi sasa wazazi wa hapa tusipoiona fursa hii tukashirikiana kwenye mchango unatoa, kwenye si kipengele gani ambacho tutakubaliana sisi wazazi na walimu, tukiweza kufanya ipasavyo, kila upande ukatimiza wajibu wake, hakika nafasi ya kwanza kimkoa inawezekana. Wale wanaokuwa wa kwanza sio kwamba labda wao ni binadamu wa tofauti na sisi au wenzetu wana tofauti. Shule ni hivi hivi, kila kitu ni hivi hivi. Kwa inawezekana, ndugu wazazi. Cha msingi tushirikiane, tushikamane, kila upande ukitimiza wajibu wake, kila kitu kinawezekana. Na sasa hivi hizi sifuri sifuri hizi 10 na zimeshatuchosha, tunadhamiria kuzifuta kabisa, tusiwe na sifuri hata moja, na hilo linawezekana. Tunaomba tushirikiane. Kwa upande wetu walimu tumejipanga kuhakikisha tunatoa kile kilicho bora ili kuweza kuleta mafanikio zaidi katika shule yetu. Kwa tunaomba tushirikiane. Ningeweza kusema mengi kwa sababu nimeambiwa niseme kwa ufupi tu, basi naomba kuwasilisha kwa hayo. Asante.